Kauli ya kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na ubunge wa Kigoma mjini. Hii sio mara ya kwanza. Mwaka 2009 wakati Mizengo Pinda ni waziri mkuu, alikwenda kijijini kwetu Mwandiga na akatangaza kama ambavyo ametangaza Polepole mara kwa mara kule Kigoma. Mwaka 2014 sio tu watu wa CCM na wengine wa kutoka vyama vingine walijiapiza hivyo hivyo. Kusishangai wanavyojiapiza tena sasa. Watu wa Kigoma ni watu waelewa sana. Wanajua aina ya kiongozi wanayemtaka. Na hata siku moja hawajawahi kupandikiziwa kiongozi na wakamchagua. Naamini kabisa kwamba mwaka 2020 watu wa Kigoma wataendelea kuwa wale wale na wala hawatachaguliwa viongozi na watu wa nje, kwa sababu changamoto za Kigoma zinafahamika, na kwa vyovyote vile wale ambao wanazifahamu changamoto hizo ndio ambao wanaweza wakachaguliwa na wananchi. Kwa mimi sina wasiwasi kabisa. Wale ndio ambao wamenipa mimi ridhaa, wamenipa heshima. Leo hii nazungumza kwenu ni kwa sababu ya heshima hiyo ambayo watu wa Kigoma wamenipa, na itakapofika wakati wa kusema kwamba imetosha, tutampa mtu mwingine, wataniambia tu, na wala hawana aibu. Wale huwa wanasema on the spot. Maana mnatutania kwamba watu wa Kigoma wanabishana na behewa la treni kuanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma. Ndio hivyo hivyo, wakiwa hawakutaki wanakuambia tu. Lakini kwa mazingira yoyote yale sijaona mgombea wa chama chochote tofauti na ACT Wazalendo ambaye anaweza akapewa ridhaa ya wananchi wa Kigoma kuwaongoza, ama niwe mimi au mwingine yoyote yule. Na nakuja sasa kwenye swali la mwisho.